Kwingineko, familia ya Gilbert Kinyua aliyeuawa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta inahofia kutopata haki. Familia hiyo imekuwa ikifuatilia uchunguzi wa sampuli za DNA zilizochukuliwa na polisi kubaini ni nani alihusika na mauaji hayo, lakini hawajafanikiwa kupata matokeo hayo. Lakini kama anavyotuarifu Franklin Wala, matokeo ya uchunguzi huo wa DNA yako tayari, ila hayakuambatana na sampuli za aliyeaminika kuwa mshukiwa wa mauaji.
Ni mwezi mmoja tangu Gilbert Kinyua kuuawa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, tukio lililoacha familia yake ikisaka majibu ya ni vipi na ni nani aliyehusika na mauaji ya jamaa yao. Familia hii sasa ikisema kadri siku zinavyosonga ndivyo uchunguzi unaendelea kukwama.
Na kufikia hapa hatujapata any justice kutoka kwa hospitali ama ma DCI, hakuna kitu chochote tumeridhika nayo.
Mjane wa Gilbert anasema wamekuwa wakisubiri ripoti ya uchunguzi wa polisi au hata mshukiwa kukamatwa bila mafanikio. Gilbert aliuawa kwa kukatwa shingo akiwa amelazwa hospitalini Kenyatta mnamo tarehe 7 Februari, na kufika sasa aliyehusika na mauaji hajulikani. Wakati huo ilifichuliwa kuwa kamera za CCTV hazikuwa zinafanya kazi na hilo likawa mtihani kwa polisi. Kilichosalia kusaidia katika upelelezi ni sampuli za DNA za mshukiwa aliyekuwa kwenye wodi moja na Gilbert wakati huo. Familia ya marehemu inadai imekuwa vigumu kupata matokeo ya uchunguzi huo wa DNA na ngoja ngoja hiyo inawakata maini.
Tuliambiwa tugojee, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo, na tumegojea kutoka Friday, wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI.
Tuliweza kufanya upekuzi wetu na kupata matokeo hayo ya uchunguzi wa DNA. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mgonjwa aliyekuwa kwenye wodi moja na Gilbert hakuhusika na mauaji. Hili limewaacha polisi kwenye njia panda na sasa watalazimika kuanza upya uchunguzi wao wa kutafuta ushahidi.
Hatujui tufanye nini kama familia, na justice bado hatujapata, na hatuwezi zika Gilbert Kinyua kama justice yake hatujapata.
Kwa sasa familia ya marehemu Gilbert inajiandaa kusafirisha mwili wake hadi kwao huko Mukurweini kwa mazishi. Baada ya matokeo ya uchunguzi wa DNA kukosa kubaini ni nani alihusika na mauaji ya Gilbert Kinyua, hivyo basi mtihani ni kwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta kueleza ni nani alihusika na mauaji ya mgonjwa huyo. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.